Mr. Speaker, Mr. Speaker, SHA ifanyi kazi. Mr. Speaker, mi nimezaa juzi na ukiangalia SHA imenikata 30,000. Kwani kuzaa hata tu na mwanamke amezaa normal 30,000 ni ya nini, Mr. Speaker? SHA ifanyi kazi. Mr. William Ruto ni one term kwa sababu ya vitu mingi sana. Mr. William Ruto ako kama yule mwanaume mwenye anaanza mechi na amalizi. Mr. William Ruto yeye ako kama wale wanaume mwenye anatongoza dem na afikishi kwa nyumba. Sisi hatutaki mwanaume kama huyo. William Ruto anafanya kazi za PR hapa Kenya, anaguza na wacha, anaguza na wacha, anaguza na wacha. Hatutaki kichwa, Mr. William Ruto, tunataka kazi ifike ndani, kazi ya kuonekana. Mr. William Ruto. Mr. Speaker, ukiangalia kazi ya Mr. William Ruto inakaa kama ya madam fulani hapa anaitwa Wavinya Ndeti. Juzi ambulance imekwama kwa barabara na mgonjwa. Mr. Speaker, tangu lini ukaona ambulance imeishiwa mafuta kwa njia? So sisi tunataka uongozi ulio bora, sio bora kiongozi. Na wale watu ambao wanatembea wakisema two term, tembeeni two term, tuonyeshe ni nini ambayo William Ruto amefanya. Tukiongea hapa mambo ya sijui Nairobi governor sijui Mbadi. Mbadi bwana. Mbadi, ya watu waache kukudanganya. You are going nowhere. Mbadi, Nairobi iko na ndume. Mbadi, Nairobi tayari iko na governor. Mbadi, Nairobi iko na Babu Owino. Mbadi, Nairobi Babu Owino ashanyakua asubuhi na mapema. Na iko hivyo, na tushasema bwana. Hatutaki siasa za propaganda hapa bwana. Mr. Speaker, mali Wakenya wamefika. Wakenya wanataka kuona utendakazi wa mtu, na ndio maana tulikuwa tunasema hivi 2027 kuna zile ujinga zenye hatutatumia, atipati hatutatumia. Tutachagua kiongozi bora, sio bora kiongozi. Mr. Speaker, tukitaka kuongea hapa tunaongea mambo ya sijui governor Nairobi. Huyu jamaa wa Dimples mwenye ako hapa saa hii hakuna kitu anafanya. Mwanaume kazi yake ni kufanya dimple lakini kazi ni zero. Sisi tunataka kazi, hatutaki sura, hatutaki sura. Kuna jamaa amesimama hapa akisema akiongelelea mambo ya Uhuru Kenyatta.
Order. We, tulia. Until nakwambia uendelee.
Mzee.
Order. Napea huyu dem. Mtafanya kaa hapa. Msipokuwa watu watulivu atakaa hapa. Haya. Na kuongezea 1 minute.
Asante sana Mr. Speaker. Kuna jamaa ametoka hapa kuongelelea mambo ya former president. Afadhali president mlevi kushinda mwenye ameokoka. Huyu mwenye ameokoka ametufanyia nini? Huyu mwenye ameokoka ni guni kivyake. Huyu mwenye ameokoka ni mtu wa kutenga, mtu mwenye asemi ukweli. Afadhali president mwenye anakunywa pombe kushinda mlevi. Then nataka kupatia yes, afadhali president mlevi kushinda mwenye ameokoka. Na nataka kuambia Mr. William Ruto hivi, naona ulienda kuchukua advice kwa ule mwanamke mwenye anatoka hapa Tanzania, anaitwa Mr. Suluhu Munyu Hassan. Mr. William Ruto, usijaribu kuchukua advice ya Mrs. Suluhu. Hiyo nchi yenye haijui kuongea Kizungu ulete hapa Kenya. Hapa Kenya jaribu kucheza na Gen Z, watakuonyesha kivumbi. Na we Madam Suluhu Hassan, usijaribu kuleta hiyo bwenyenye yako hapa Kenya, tutakutimua kama mwizi wa kibeti.
Haya.
Wewe songa huko. Songa huko. Spika, sasa niko karibu na wewe.
Sawa sawa. We, tulia tu. Simama hapa. Simama hapa. We. Ndio huyu jamaa anze kuongea. Nataka mtu wa mwisho akuwe huko.
Kabisa. Huyu ndiye alikidnap tu. Wewe utaongea hapa.
Gachagua.
Wewe manguo gani?
Ngojea mpaka msonge.
Msongeni. Nataka hapa.
Halo? Sawa. Sawa. Kwa majina naitwa Fidel Omondi. Nimezaliwa huko Siaya. Huko Alego.
Haya, order. Nataka uingie na uongee juu. Unanielewa?
Sauti haisikiki.
Nataka kila mtu akusikie.
Sauti haisikiki.
Umesikia venye Kolomani naongea? Umesikia?
Nimesikia Mkolomani.
Haya.
Yeah. Kwa majina naitwa Fidel Omondi kutoka Siaya. Mimi ni mtu wa two term kabisa kabisa, two term kabisa. So kwanza before ninge kwa mada ya leo, nilikuwa na tangazo. Nilikuwa nataka kutangaza kuwa nataka kuwania UMP wa Embakasi East. Hapa mali yeah. Hapo mali babu alikuwa. So hapa Embakasi East.
Wapi huko?
Si niko si ni huku bado, huku sowe bado ndio hiyo Embakasi East. So nilikuwa naomba kusimama UMP wa Embakasi East. So nikienda kwa mada zimekuwa mingi. So nataka nianze na hii ya two term na one term. Hii ya two term niko two term. Mimi ndo niko
Order. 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 Order members. We, order. Huyu jamaa kona right na nampea time yake. Sawa? Haya.
Kidogo aongee pia. Mr. Speaker, ongea Kijaluo tuta.
Haya, ongea.
Ongea Kijaluo baba.
Hapana, si kuongea Kijaluo, ni Kiswahili nadhani. So nikirudi kwa mada. Nilikuwa nasema hii two term ni kitu ingine.
We, order. Order members.
Sawa.
Haya. We, kidogo. Kidogo ongea. We, umesonga bwana.
Okay. Sawa. Okay, sawa.
Umesonga, songeni.
Sawa. Nikisimama oi.
Ongea.
Nikisimama UMP, nasimama na chama ya ODM.
Sawa.
Embakasi. Chama ni ODM. Sawa? Na ODM shida tuko nayo moja. Niko hii ODM ya Singapore. Hii ya Singapore, hii ya Oburu. Sijui kama mnaijua. Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Ah? Na simu acha tu kidogo kidogo kidogo, sawa.
Haya. We, order. Huyu jamaa time yake mpaka iishe. Ongea, ongea. Time inaisha, imebaki 1 minute.
Ni nani anaongea? Si mimi.
Subaru inakungoja.
Spika, si utaniongeza tu masaa juu sasa
Ongea hapa, ongea.
Nitaongea na watu hao watu ndio wanaongea si.
Oye, brother, ongea.
Okay, nilikuwa nasema hivi.
Ongea mweshi. Ulikuwa unasemaje mweshi?
Haya.
Niko hii mrengo ya ODM ya Oburu. Ya Oburu, ya hii ya Singapore yenyewe. Juu Singapore lazima by the way tuende. Ni shida ni moja tu. Shida yetu ya sisi watu wa Singapore ni moja. Hatujaambiwa sisi kama watu wa Singapore wa hii two term ya ODM. Hatujaambiwa huyu party leader wetu Oburu anapewa kiti gani? Ha? Hiyo power hiyo. Ndio tunataka tujue ni gani. Lazima akuwe na kiti.
We.
Haizi kuwa anasema tuta mbili.
Tumusikize MP wa Embakasi East bwana.
Msikie MP bwana.
Huyu ndiye anataka kureplace Babu Owino. MP wa Embakasi East.
Na si hata babu bado pia alikuwa kijana kama mimi.
Speaker, asante. Speaker. Ni una
Haya. Order, order, order. Order members. Order. Wewe kuja.
Speaker yao. Sasa wewe alikuwa zero term.
Haya.